Fahamu majanga makubwa zaidi ya mafuriko kuwahi kutokea duniani. Leo tujikumbushe tu majanga makubwa zaidi ya mafuriko katika historia ya dunia, ukiacha simulizi za gharika la Nuhu kwenye vitabu vitakatifu kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. China ilionekana kuongoza kwa matukio ya mafuriko makubwa zaidi duniani. Je, ni kwa nini? Fuatilia hapa ndani ya HMG. Mafuriko ya mto Yangtze China mwaka 1931. Hili linatajwa kuwa janga baya zaidi la mafuriko katika historia ya binadamu, lililotokea Agosti 18 mwaka 1931, lililosababisha vifo vya watu milioni 3.7 kufuatia mvua iliyonyesha kwa wingi na kwa kipindi kirefu. Maji hayo yaliwalazimu watu zaidi ya 500,000 kukimbia makazi yao. Hata hivyo, chanzo kikuu cha vifo katika tukio hili haikuwa maji bali matokeo ya mafuriko. Vifo vingi vilitokana na njaa na magonjwa. Mashamba mchele yalisombwa na mafuriko na kusababisha njaa kali kwenye miji mikubwa kusini mwa China. Pia magonjwa mengi yaliibuka ikiwemo kipindupindu na typhoid na kusababisha vifo vingi vya watu. Serikali ya China haikuwa imejipanga kukabiliana na hali hiyo kwa kuwa ilikuwa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, hivyo madhara yalikuwa ni makubwa sana. Mafuriko ya mto wa Njano ama Yellow River mwaka 1887. Mto Huang Ho ulioko nchini China unaofahamika pia kwa lugha ya Kiingereza kama Yellow River au kwa Kiswahili mto wa Njano, unatajwa kuwa mto hatari zaidi kwa maisha ya binadamu. Kwa hali hiyo unafahamika kwa jina la Kichina linaloweza kutafasiriwa kama huzuni ya China. Hii ni kutokana na jinsi ulivyokuwa chanzo cha vifo vingi na uharibifu wa nchi. Septemba 1887, mvua kubwa iliyomwagika ilisababisha mto huo kufurika na watu milioni 2 waliyakimbia makazi yao. Mafuriko yalibeba eneo lenye ukubwa wa maili takriban 50,000 za ardhi. Watu zaidi ya 900,000 walipoteza maisha ndani ya saa chache. Njaa na magonjwa nayo yalifuata na kusababisha vifo vya maelfu ya watu, na inatajwa kuwa moja kati ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu. Mafuriko ya mto wa Njano ama Yellow River mwaka 1938. Mafuriko yaliyokabili tena mto wa Njano ama Yellow River mwaka 1938 yalisababisha watu wengi waamini kuwa ingawa mafuriko yanafahamika kuwa janga la asili, haya yalichukuliwa kama sehemu ya vita. Mafuriko hayo yalikuja wakati ambapo China ilikuwa vitani ikipambana dhidi ya uvamizi wa Japan. Vita hiyo ilikuwa mbaya sana, ilitishia kuiondoa China kwenye ramani ya dunia na kuwa sehemu ya Japan. Kutokana na kipigo alichokuwa anapokea China dhidi ya Wajapani, kiongozi wa vita hiyo Kamanda Chiang Kai-shek alifanya uamuzi mgumu. Aliamuru mfumo wa mto huo uvunjwe ili kuzuia jeshi la Japan kuvuka kirahisi upande wa China. Hatua hiyo ilisababisha watu milioni 4 kuyahama makazi yao baada ya mafuriko kusambaa. Maji yaliyotokana na mafuriko hayo yalisambaa kwa kipindi cha miaka 9 na kusababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na uharibifu mkubwa wa mazingira. Jeshi la China liliamua kuwatoa baadhi ya watu mhanga ili kuiokoa China yao dhidi ya uvamizi. Inadaiwa kuwa waliamini hiyo ilikuwa moja ya nyenzo za vita. Hata hivyo, China ilikuwa imekana kuwa ndio iliyotoa amri ya kuvunjwa kwa mfumo wa mto huo hadi mwaka 1947 baada ya kuwashinda Japani. Serikali ya China ilikubali kuhusika baada ya habari kuanza kusambaa mwaka 1945 hadi 1947. Bwawa la Banqiao nchini China mwaka 1975. Mwaka 1975 China ilipata pigo lingine, ni kama ilikuwa inaandamwa na mafuriko makubwa zaidi duniani kuliko nchi nyingine. Mvua kubwa iliyoanza Agosti 5, 1975 ilishambulia ardhi ya jimbo la Henan. Mvua hiyo nzito iliyoambatana na upepo wa kimbunga ilisababisha ndege wengi kupoteza maisha. Walipigwa na mvua yenye barafu na mizoga yao ilisambaa juu ya maji. Mtaani kwetu tunaita mvua ya mawe. Mvua ilionyesha kwa siku moja tu ilizidi makadirio ya mvua iliyopaswa kunyesha kwa kipindi cha nusu mwaka. Kama juu kuna koki, basi kuna mtu alichomwa koki ikawa balaa. Siku ya pili mvua ilinyesha kwa saa 16 na siku ya tatu ilinyesha kwa saa 13 bila kukoma. Baada ya siku tatu, maji yaliyokuwa yanatunzwa kwenye bwawa la Banqiao yalifurika. Bwawa hilo lililokuwa limejengwa kuzunguka mto Ruhu lilizidiwa kutokana na wingi wa mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha na kujaza ardhi.
Wafanyakazi wa bwawa hilo walipewa amri ya kutofungulia maji mengi kutoka kwenye mto huo. Kwa bahati mbaya sana, mvua hizo zilisababisha mawasiliano kukatika, hivyo wafanyakazi waliambiwa wanapaswa kuhisi tu nini cha kufanya, kwani hakuna maelekezo watakayopata. Usiku wa Agosti 8, 1975 ulikuwa usiku mbaya zaidi kwenye historia ya eneo hilo. Watu walikuwa wamelala huku mvua ya kawaida ikiendelea kunyesha. Ghafla ilisikika sauti mfano wa anga linapasuka, alisema mtu mmoja aliyenusurika. Ukuta wa bwawa hilo lenye urefu wa mita 50 kwenda juu na upana wa maili kadhaa ulipasuka. Maji yaliyotoka kwenye bwawa hilo yalisababisha mabwawa mengine 62 kupasuka pia. Usiku huo zaidi ya watu takriban 26,000 walizama ndani ya maji na kupoteza maisha. Kwa ujumla, tukio hilo lilisababisha vifo vya watu takribani 330,000. Lakini kitu kilichozua mjadala mkubwa zaidi kwenye tukio hilo la mafuriko ni kwamba inadaiwa lingeweza kuzuiwa. Inaelezwa kuwa mfanyakazi mmoja aitwaye Chen Sheng alikuwa amewatahadharisha wakubwa zake kuhusu udhaifu unaonekana kwenye kuta za bwawa hilo, lakini inaelezwa kuwa taarifa hiyo ilipuuziwa. Inaelezwa kuwa alitoa hadi mapendekezo ya namna ya kupata suluhu na kuondokana na hatari hiyo, lakini inadaiwa kuwa alituhumiwa kwa utovu wa nidhamu na kuondolewa kwenye mradi wa bwawa hilo. Tahadhari yake ilikuwa kweli, ingefanyiwa kazi, maisha ya maelfu ya watu yangeokolewa. Miaka 11 baadaye, baada ya kufanya tafiti na kujiridhisha zaidi, serikali ya China ilianza kujenga upya bwawa hilo na lilikamilika mwaka 1993. Mafuriko katika mto Yangtze mwaka 1935. Mto Yangtze unatajwa kuwa chanzo cha mafuriko yote yaliyoikumba nchi ya China kwa asilimia 70 hadi 75, hasa kwa watu ambao wanaishi kando ya eneo la mto huo. Baada ya kushambuliwa na mafuriko ya mwaka 1931, mwaka 1935 ilikumbwa na pigo lingine la mafuriko ambapo watu takriban watu 145,000 walipoteza maisha na mamilioni walilazimika kuyahama makazi yao. Njaa na magonjwa yaliyoambatana na mafuriko hayo yalikuwa chanzo cha vifo vingi. Mafuriko ya St. Felix mwaka 1530. Mafuriko yaliyokumba mji wa St. Felix yanatajwa kuwa janga la mafuriko baya zaidi kuwahi kutokea katika bara la Ulaya. Mafuriko hayo yaliharibu kabisa na kufuta jiji la Kireno la Leimersiwa ambao lilikuwa sehemu ya dola ya Kirumi enzi hizo. Zaidi ya vijiji 18 vilifyekwa na maji kwa mvua ilionyesha kwa siku moja. Jumamosi iliyoanza na utulivu ikaisha na maumivu makubwa zaidi. Baada ya tukio hilo, leo eneo hilo ni nyumba ya konokono na viwanda vingi vya uvuvi vimeanzishwa kuzunguka eneo hilo. Hanoi and Red River Delta Flood mwaka 1971. Kufuatia shughuli nyingi za kijeshi na uharibifu wa mazingira, mafuriko ya mto Delta kaskazini mwa Vietnam yanatajwa kuwa moja kati ya majanga asili hatari zaidi katika historia ya Vietnam. Kwa bahati mbaya, kutokana na mgogoro uliokuwa unaendelea kati ya Marekani na Vietnam, serikali ya Vietnam ilizuia upatikanaji wa utoaji taarifa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, janga hilo linakadiriwa kuwa lilisababisha vifo vya watu takribani watu 100,000. Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua kubwa ilionyesha katika mji wa Hanoi kuanzia Agosti mosi 1971. Kwa kuwa kulikuwa na pigo la vita, mvua na maradhi yaliyotokana na mafuriko viliumiza zaidi wa Vietnam. Mafuriko ya St. Lucia nchini Uholanzi mwaka 1287. Mwaka 1287 kimbunga kikubwa kilikumba Uholanzi na kusababisha mafuriko ambayo yalifyeka vijiji vingi na kusababisha vifo vya watu takriban 50,000. Mafuriko hayo yaliyokuwa makubwa kiasi kwamba hata kijiji cha Amsterdam wakati huo kilichokuwa kwenye nchi kavu ghafla kiligeuka kuwa mji uliokuwa pwani. Hadi sasa jiji la Amsterdam liko ufukweni. Mafuriko hayo pia yaliathiri maeneo kadhaa ya Uingereza, ingawa haikuwa madhara makubwa kulinganisha na upande wa Uholanzi. Mafuriko ya mashariki mwa Guatemala mwaka 1949. Hali ya hewa iliyobadilika ghafla na kukaribisha kimbunga kikali kutoka kusini mwa pwani ya Guatemala kilisababisha moja kati ya majanga makubwa zaidi ya asili kuwahi kutoka katika eneo hilo Septemba 27, 1949.
Ingawa taarifa rasmi kuhusu janga hilo zimekuwa adimu, madhara ya mafuriko hayo yalikuwa yanaogofya sana. Inakadiriwa kuwa watu takribani 400,000 walipoteza maisha. Mafuriko hayo yalikuwa makubwa zaidi kwa kuwa yalitokea wakati wa msimu wa kimbunga ulioanza kuipiga Marekani ya kaskazini ukitokea pwani za Atlantiki na Pasifiki. Nikikamilisha na mafuriko ya Bangladeshi mwaka 1974. Mvua kali iliyoshuka mfululizo na kusababisha mafuriko katika mto Brahmaputra wa Bangladeshi kati ya Aprili na Juni 1974. Inakadiriwa kuwa takribani watu 28,700 walipoteza maisha katika siku za mwanzo tu za mafuriko hayo. Kibaya zaidi, mafuriko hayo yalisomba mazao yaliyokuwa na karibia kuvunwa katika maeneo mengi nchini humo Bangladeshi. Wakati huo Marekani ilikuwa imeiwekea vikwazo nchi hiyo, hali iliyosababisha ishindwe kuagiza vyakula kutoka nchi kadhaa. Kutokana na hali hiyo, mamilioni ya watu walikumbwa na baa la njaa. Njaa hii iliyotokana na mafuriko inakadiriwa kusababisha vifo vya watu takribani milioni 1.5.